This is tizneez.com.
Yo, Nay, mambo vipi?
Poa, niambie.
Poa bwana, unaongea na Batro kutoka Ladha 3600 EFM.
Niambie.
Poa bwana, tunataka tusikie mtazamo wako au neno lako juu ya ajali ambayo ilitokea Karatu kwa wanafunzi ambao walikuwa wanatokea Arusha.
Cha kwanza kabisa, mi nadhani huu ni msiba wa taifa zima, yaani ni tukio ambalo limefanya nchi imetikisika. Naweza kusema pia ni pigo. Ukiangalia ni watoto wadogo, ni watoto wadogo, alafu yani sijui nisemaje. Mimi nadhani nilikuwa moja kati ya watu wa mwanzoni, sijui niseme, ambao waliweza kupata taarifa na kupata cha kwa kilichotokea, kwa sababu nilikuwa na watu ambao najuana nao hivi karibuni kule walinitia hiyo taarifa. Kutaka kuamini kwa haraka. Nadhani imemgusa kila mtu, imemgusa kila mtu. Niko nje ya nchi, lakini ningekuwa Dar es Salaam nadhani kuna kitu cha ziada ningekifanya kwa ajili ya jambo hili ambalo limetokea. Tuseme tuwaombee malaika wa Mungu, Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema. Ili ni pigo kwetu. Huu ni msiba wa taifa zima, tupo kwenye wakati huu sasa. Tuwaombee huku walikotangulia mbele za haki.
Nimeona posti yako ya Instagram umesema hata ukiwatazama watoto wako unajisikia vibaya kwa kile ambacho kimetokea. Hiyo nayo ikoje hiyo?
Nimejaribu kuvuta picha kwa sababu wale ni watoto wadogo, alafu mimi na watoto pia. Nimejaribu kuimagine wazazi wao wapo kwenye hali gani. Nimejaribu kuimagine watoto wangu. Nimejaribu kuvuta picha ya wale watoto kwamba ni watoto wangu, ningekuwa nina hali gani au nina hali gani, na ndio maana nikasema najaribu kuanza kuona watoto wangu. Hili ni pigo kubwa sana kwa wazazi ambao wamepotelewa watoto wao. Yaani kwa yoyote mwenye mtoto anaweza kuimagine kiasi gani wazazi wamepoteza watoto wao wameumia. Tumesikia mmojawapo naye kapoteza maisha baada ya kupewa taarifa kwamba watoto wake watatu pia walikuwepo kwenye hiyo ajali na wamefariki.
Yeah.
Nadhani ni kitu fulani hivi ambacho kinakosesha amani, yaani kina maumivu, kinatia maumivu ukizingatia ni watoto wadogo.
Okay, unafikiri labda serikali ifanye kitu gani labda ili kuweza kupunguza au kuondoa kabisa vitu ajali kama hizi?
Wanasema ajali huwa haikingiki pale inapotokea huwa inatokea, ijapokuwa kuna vitu vya kufuata barabarani ili kuzuia ajali au kupunguza ajali, lakini kwa ajali kama hiyo ambayo mpaka sasa hivi hatujui source kabisa ni nini, ijapokuwa nilikuwa taarifa kwamba hiyo sehemu ina ukungu mwingi. Mimi nilipita kama wiki mbili iliyopita, wiki moja iliyopita nilikuwa natoka Ngorongoro, naifahamu hiyo sehemu. Natoka Ngorongoro nilikuwa narudi Arusha pia, na wakati wa kwenda Ngorongoro nilipita hiyo sehemu, naifahamu. Ni sehemu ambayo ina ukungu mwingi sana, so inahitaji mwendo wa taratibu, alafu kuna mteremko mkali, alafu kuna bonde kubwa, ukikosea tu ndio kama hiki ambacho kimetokea. Nadhani pia ukiwa mgeni kwenye hiyo barabara unatakiwa kuwa makini zaidi. Nadhani tuendelee, serikali iendelee haya masuala ya kubwa barabarani au madereva kufuata sheria za barabara, itasaidia angalau kupunguza ajali.
Bwana Nay, sisi tunashukuru sana kwa muda wako.
Haina baya, pamoja sana, shukrani.
This is tizneez.com.